Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana umuhimu wa tauhidi. Ndugu zangu, katika dunia yetu ya sasa hivi kuna matatizo mengi sana. Wazazi wanalalamika na watoto wao, watoto wamepotea, watoto wamekuwa wahuni, watoto wameingia katika mihadharati, wenye kula mirungi, wenye kula mongokaa, wenye kulewa, wenye kuingia katika uchafu, wenye kwenda makilabu na mambo mengine tofauti tofauti. Lakini hali kadhalika watoto wanalalamika na wazazi wao, namna gani ambao wazazi wamewatupilia mbali, hawawajali, namna gani ambavyo wazazi hawawathamini watoto wao na mfano wa hayo. Ukienda kwenye ndoa utakuta wanawake wanalalamika na waume zao, waume hawachukui wajibu wao, hawawatizami wake zao, hawawajali watoto wao, hawajali jambo lolote katika maisha ya ndoa. Hali kadhalika waume wanalalamika na wake zao kwamba wanawake hawawajali waume zao, hawawatii waume zao, hawawasikilizi waume zao. Ukienda katika biashara, wafanyibiashara wanalalamika na biashara zao, wao wanalalamika na wafanyakazi wao, wafanyakazi wanalalamika na mabosi wao. Katika kila fani ya maisha yetu watu wanalalamika, lakini malalamiko yetu yote haya tulionayo hayatoondoka kwa sababu sisi ni Waislamu na tunajua kuswali, tunajua kufunga, tunaswali alhamdulillah, tunafunga sisi, wengine tunakwenda hija, wengine wanatoa zaka na sadaka, lakini tumekosa elimu ya akida iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Muislamu kama huijui tauhidi, basi wewe Uislamu wako utakuwa na matatizo na utasumbuka na utasumbua watu. Ndugu zangu, ni nini maana ya tauhidi? Tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada zako bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Na haya ndiyo malengo makubwa aliyoumbiwa mwanadamu katika dunia hii, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hakuumbwa mwanadamu wala jini isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tauhidi ni sababu ya kuokoka mwanadamu siku ya Kiyama, lakini ni sababu ya mwanadamu kuondokewa na matatizo na makero katika maisha yake haya ya dunia. Ikiwa mtu utashikana na tauhidi, ikiwa mtu utaisoma akida iliyokuwa sahihi, basi wewe utaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini hata ukawa ni msomaji wa Qur'ani, hata ukawa wewe ni mtu ambaye unaswali swala tano, hata ukiwa ni mfungaji wa sunna na faradhi, kama huna akida iliyokuwa sahihi, kama humjui Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa na matatizo tu, hutomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao wamehifadhi Qur'ani wamekuwa wao ndio wenye kuhifadhi nyimbo? Ni wangapi ambao wamesomeshwa wakaenda madarasa wakahifadhishwa Qur'ani, wakahifadhishwa na maulidi, wakahifadhishwa na vitabu kadhaa, leo wamegeuka kuwa ni waimbaji, leo wamegeuka kuwa ni walevi, leo wamegeuka kuwa ni wahuni, leo wamegeuka kuwa ni kila mabaya wanayafanyao? Ni kwa sababu wamekosa kuijua akida iliyokuwa sawa sawa. Unapompeleka mwanao kusoma madrasa, hakikisha unampeleka mwanao katika madrasa ambayo atasomeshwa akida iliyokuwa sahihi, atamjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuijua Qur'ani bila kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na kasuku anayehifadhishwa maneno ambayo hayajui maana yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha hili pale aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale watakaomcha Allah ni wale peke yao ambao wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama humjui Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukamcha, hata kama umehifadhi Qur'ani katika kifua chako, hata kama maulidi milango yote umeihifadhi, we huwezi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatolea mfano wale wanawachuoni waliokuwa wameibeba Taurati lakini hawaijui kuifanyia kazi. Allah akasema mathalul ladhina humilu taurati thumma lam yahmiluha kamathalul himari yahmilu asfara, mfano wa wale ambao wameibeba Taurati lakini hawaifanyii kazi, hawaijui maana yake, ni kama mfano wa punda tu, amebeba mzigo mgongoni kwake, hajui wa nini, hajui utatumikaje. Kwa hiyo mwanadamu ambaye hana akida iliyokuwa sahihi, hana kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atageuka kama kasuku anayeimba, huyu atageuka kama punda anayebeba mzigo, lakini bado ataendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mitume yote iliyoletwa katika dunia hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amri ya kwanza aliyowapa ni kuwafundisha watu tauhidi, kama ambavyo Allah ametuthibitishia hilo pale aliposema walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut, kwa hakika tumewateremsha mitume katika kila umati waje wawalinganie watu tauhidi, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na ushirikina. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofuatwa na Jibrili mara ya kwanza aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka kwa zaidi ya miaka 10 na hakukuwa kumefaradhishwa swala, hakukuwa kumefaradhishwa saumu, hakukuwa kumefaradhishwa hija, hakukuwa kumefaradhishwa zaka, lakini watu walisomeshwa tauhidi, wakamjua Mola wao, akashiba mtu katika kifua chake. Pale ilipokuja amri yoyote alikuwa tayari kuitekeleza. Riwaya zinaeleza katika mji wa Madina ilipokuja aya ya kukataza ulevi, watu wasilewe, zilimwagwa pombe barabarani mpaka ule mji wote ulibaki kuroana. Ni kwa sababu watu walimjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuja amri ya wanawake kujifunika, Bi Aisha radhiallahu anha anasema wanawake walipasua mapazia na mashuka ya manyumbani kwao ili wajifunike wasitoke wakawa bila ya kujistiri. Leo tizama watoto wetu wa kike wanavyojianika katika mitandao, ni kwa sababu hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaswali hawa, wanafunga hawa, wanasoma Qur'ani hawa, wengine wamehifadhi, lakini hawakusomeshwa tauhid. Unapomchukua mtoto wako ukampeleka madrasa kwenda kusoma, hakikisha umemsomesha mahali ambapo pana akida iliyokuwa sahihi. Unapomuoa mke wako, leo katika ndoa kumekuwa kuna matatizo mengi sana, ni kwa sababu wanawake hawana akida iliyokuwa sahihi, wala wanaume. Mwanamke aliyeshiba tauhidi hawezi kukusumbua nyumbani, wala mwanamume aliyeshiba tauhidi hawezi kukusumbua nyumbani. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtuma Muadh bin Jabal ende katika mji wa Yaman, alimwambia nenda katika mji ambao huko utawakuta watu wa kitabu, lakini ukifika, jambo la kwanza walinganie an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Wakishalijua hilo, wakaliamini hilo, kisha wafundishe kuswali, kisha wafundishe kutoa zaka, kisha wafundishe kufunga, kisha wafundishe mambo mengine, lakini kwanza walinganie katika tauhid, kwa sababu hiyo ndiyo njia peke yake ya kuokoka. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Dharri, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, alinijia mimi Jibril akaniambia, man mata min ummatika, atakayekufa katika ummati wako, la yushriku billahi shay'a, hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Leo tizama sisi mashehe kabisa wanaamini pete, wanaamini majini. Tena mtu anasema kabisa wala haogopi kwamba mimi nitatetea mpaka mwisho wa maisha yangu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala.
Huko ni dalili kubwa ya kukosa akida, ya kukosa tauhidi katika kifua cha mwanadamu. Lakini kama mtu utakuwa na akida iliyokuwa sahihi, utamjua Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuenda kinyume na muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atuonyeshe na atuelekeze tuwe na akida iliyokuwa sahihi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.